Pole, lakini tumelisikia tamko la ni kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jumanne Muliro, baada ya wewe Dr. Mo kukumbana na dhahama bana kwenye wakati umetoka kutazama ule mchezo wa Yanga bana. Kwanza kwa faida ya wapenzi wako, kwa maana ya kwamba mashabiki zako, kesi yenu imefikia wapi? Kwa sababu tulisikia jeshi la polisi linakushauri kwamba wao kama jeshi la polisi wanachokushauri ufungue mashtaka. Mpaka sasa hivi umefikia wapi na kesi inaendeleaje, na vipi mtuhumiwa yuko wapi? Umefanikiwa kumpata au mmeyamaliza kifamilia?
Mtuhumiwa yuko polisi mpaka dakika hii amekamatwa, na nishukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa.
Mtuhumiwa ameshakamatwa?
Yuko polisi na yuko ndani, na jeshi la polisi nimewachia wao, wataendelea kushirika naye kwa mpaka dakika hiyo.
Hivi tunavyozungumza
Jambo siwezi kulizungumzia sababu kuna chombo cha dola, nikizungumzia kuzungumza nitaweza kuharibu ushahidi.
Lakini kwanza ulijisikiaje wa kile kilichokutokea?
Nisikia vibaya sana. Of course nishazungumza sana kwamba nimedhahirishwa,
Hujazungumza na sisi Kajenjere TV ndio tunazungumza sasa.
Nimedhahirishwa, utu wangu umepokwa, Brand yangu imeharibiwa, unaelewa vizuri.
Utu.
Brand yangu Brand yangu imeshushwa, simepigwa hadharani mbele ya chombo cha habari.
Kivipi mfafanua hapo?
Chidi vipi wewe leo? Nimepigwa hadharani mbele ya chombo cha habari, maana yake nimedhahirishwa. Dr. Mohamed Hamisi, brand yangu ni kubwa sana. Kama nimedhahirishwa, maana yake familia yangu mpaka wao wa Kigoma wenzangu wote wamedhahirishwa. Kwa hiyo siwezi kubali mtu ambaye anakuja kunivunjia heshima mbele za watu nikamwacha hivi salama. Kwa hiyo lazima sheria zipate mkondo wake.
Kuna sehemu umesikika unasema mpaka endorsement na nini, makampuni yanataka kuondoa mikataba.
Of course mpaka dakika nimepata email nne za makampuni ambayo nilikuwa nafanya nao kazi kama balozi, wanataka kusitisha mkataba kwa sababu ya tukio la juzi. Sasa unaona ugali wangu unaingia, umeingia, kitumbua kimeingia mchanga. Unafikiri ni athari ndogo ambayo nimeipata? Athari hii ni kubwa sana. Mimi ni public figure. Ni mtu maarufu nafahamika kwenye jamii. Unakuja unanivamia from nowhere unanipiga bila sababu za msingi. Je, ungeniua? Mpaka dakika hii sikio halisikii vizuri, macho yangu hajakaa sawa. Maana yake sehemu ya ubongo inawezekana imeathirika. Najuaje? Kwa mpaka nifanye vipimo na
Sawa, labda kwa faida sasa ya kwa sababu tunatazamwa nchi nzima Tanzania, kuna mitandao ya kijamii mpaka duniani huko tunaonekana, labda kwa faida ambaye hakuliona lile tukio au kupata picha mjongeo kwa hata kwa kumwadisia, kwa sababu wewe ndio mhusika, ile move mpaka tukio linatokea ilikuwaje? Labda ni ilikuwaje? Labda ulikuwa unafanya, kwa sababu tumeona ile video ulikuwa unafanya interview kwamba ilikuwaje mpaka ikatokea huyo mtu wakati anakuja ulimuona na kilichofuata baadaye?
Sikumuona wakati anakuja kunidhuru.
Au ulikuwa unaongea?
Mimi nilikuwa nafanya mahojiano, nachambua mpira baada ya game, yeye akatokea alikotokea, akaja kunipiga banzi la kichwani. Kwa hiyo imenishtukiza. Kwa hiyo inawezekana ningefia pale pale uwanjani. Sasa familia yangu leo ingekuwa iko yatima. Kwa kama ameshindwa kumlikae mchana usiku kuunguza. Kama anaweza kanipiga mbele za watu, mbele ya media, maana yake gizani huyo mtu akiona bastola sana kuua.
Video inaonyesha Ally Kamwe alikuja akana gombelezea hapa.
Alikuja kumwamua kwa sababu alitaka kurudi mara pili kuja kuendelea kupigana na mimi, kuonyesha jinsi gani ambao wamedhamiria.
Na haukuonyesha kutaka kumrudishia.
Mimi sina akili kaka, nimekaa darasani. Sikutaka kumrudishia. Sinaona mwisho wa siku yeye ameonekana yeye ndio vizuri. Kwa hiyo mimi na akili sitaka yule mimi hapa face to face namkalisha dakika mbili nyingi yani hapa chembe kati. Yaani yule tunapa ulimbo BMT anaturuhusu tunapanda ukumbini. Tunaenda kupigania hela sasa. Yaani anakuja mimi na yeye tunapanda ulingoni. Azam TV wanaonesha live hiyo. Dakika 5 nyingi nampiga KO. Hapa
Kwa hiyo dokta, kwa maana kwamba unamaanisha saa hizi yule bwana ikatokea labda kwamba ikubaliwe kwamba mzichape kavukavu.
Yani ikubaliwe kisheria akaende BMT aombe pambano.
Atoboi. Atoboi. Atoboi.
Na mimi nakwenda ku BMT tunaomba pambano.
Kwa atoboi.
Alafu nakwenda ulingoni. Nakwambia atoboi. Dakika 5 nyingi nimekwambia hapa chembe kati kidevu anakaa kabisa nakwambia.
Pambano la raundi 8.
Yaani sio raundi 8, raundi 3 sio raundi 4. Anapiga yani tamkalisha dakika 0, anaomba maji ya kunywa. Dakika 5 KO.
Lakini ukimwangalia ile video inaonyesha ni kama alikatwa kichwa tu hivi na jamaa anaonekana mbavu kidali.
Wewe ndio hujamuona sababu sijaangalia video. Wewe ndio hujamuona. Watu wengine waandishi wa habari wote wanamuona, wanamjua.
Lakini si kidali huyu jamaa.
Kidali ndio nini?
Yaani mbavu.
Kwani wewe amekuwa na nini? Kidali.
Sasa unavyosema kwamba unamkalisha dakika 0 kipande cha mtu kama kile.
Yule mtoto mdogo wewe. Hii ngumi yangu ya hatari. Yaani yule ningempa ngumi yule. Na sasa mimi ndio niko gerezani. Maana yake ningempiga ngumi, ningemrudishia ngumi yule angekufa pale pale uwanjani.
Sasa mtu atajiuliza kwa nini hukutaka kujihami sasa dokta?
Sasa sinapigwa ili sheria ichukue mkondo wake. Hivi wewe mtu akija kunivamia hapa akakupiga, na unataka umpige umue. Watu wametembea wameoza, unaweza kupiga mtu ngumi kidogo akafa.
Kama vile mimi nikimpiga ngumi siku angekufa siku ile. Ningekuwa wapi? Singekuwa niko gerezani. Sikumpiga
Sawa, vipi hali ya maumivu sasa baada ya kudhuriwa? Kwa sababu umezungumza kwamba umedhuriwa, vipi kuhusu hali labda ya maumivu au kuna sehemu zozote za mwili wako zilipata hitilafu?
Ile inaitwa head injury. Head injury it is an emergency injury kwa medicine. Wewe mtu uliza watu wa medical, uliza madaktari watakwambia hiyo ni head injury. Nimepata maumivu kwenye eneo la kichwani. Kwa hiyo ni emergency case hiyo.
Kwa hiyo hapa tunavyozungumza na wewe hauko sawa sawa.
Siko sasa nataka kuongea leo, naongea kidogo kwa jaziba, naongea kidogo siko vizuri. Unasikia brain zimeshake, huwezi jua.
Na vipi kuhusu hali ya vipimo labda?
Madaktari wangu wameniambia tatizo ambalo mimi nalo, nataka niende Marekani kufanyiwa scanning ya kichwa.
Yaani inabidi usafiri nje ya nchi.
Niende Marekani kufanyiwa scanning ya brain. Unajua
Muhimbili hawana hiyo huduma
nchi hii mabingwa wa neurolojia, tunasema neurosurgeon, mabingwa wa neurosurgeon wako wawili tu. Umeelewa?
hapa Tanzania.
Ni wachache tuseme, unaelewa? Sio wengi. Na hospitali ambazo zinaweza zikainkaa hiyo matibabu ya neurosurgeon ni moja tu kwa Tanzania hapa Muhimbili. Unaelewa? Sasa kutokana na vifaa na utaalamu na wataalamu ni wachache, lazima niende Marekani kwa ajili ya kufanyiwa hiyo scanning ya neurosurgeon.
Na sasa gharama ndalipa nani?
Gharama zitajulikana atakayelipa. Sasa ile sababisha tatizo.
Gharama ni za kwake.
Ni za kwake, sasa piga lake. Nikaenda Marekani kufanyiwa vipimo scanning ya brain kuna hospitali moja inaitwa Hopkins Hospital ambayo founder wake ni Dr. Ben Carson, alikuwa mtaalamu wa masuala ya neurolojia. Fuatilia bana.
Kwa hiyo dokta, kwa kifupi ni kwamba watu wasichukulie poa, hii issue ni ngumu.
Aishi ni ngumu. Hapa sasa kwa nimeshaandika barua, mwanasheria wangu anafuatilia wizarani pale kupata vibali vipite Muhimbili nikathibitishwe niende Marekani nikafanyiwe hizo scanning.
Sasa
Invoice ya matibabu tunatunza, tutadaiana mahakamani.
dokta, familia yake sasa bwana inakutazama, labda endapo familia itaamua kuja kwamba bwana maana si Waswahili tunalo sema nasema kuja kugalagala miguuni kwako tuyazungumze kifamilia.
Hiyo haiwezekani, hatuwezi kuzungumza familia. Tutazungumza familia. Mimi sio familia yake wale. Unaelewa? Yes, yeye anataka kuniua.
Asiki udugu.
Je, ningekufa angezungumza na mzimu?
Kuna ile ya kwamba bwana aligafilika bwana, kwamba labda alikuwa na tempa kwa sababu ametolewa.
Ile issue ipo chini ya familia. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuamua peke yangu. Kwa hiyo familia yangu pia iamue. Kuna kamati.
Yaani kwamba endapo watakufuata kuja kukuomba inabidi wewe washirikishe mpaka watu walioko Kigoma.
Kuna kamati kutoka Kigoma zimeshaundwa kwa ajili ya kusimamia hili jambo. Sasa siwezi kuamua peke yangu. Nataka wenzangu waniue kwa sababu nimewaachia hilo jambo wenyewe ndio walisimamia. Kuna
Kwa hiyo inabidi watu wafunge safari kutoka Kigoma kuja kuamua.
kamati za kusimamia kesi zimeundwa. Sasa nataka niamue mimi peke yangu, kesi imeisha, unafikiri utanielewa wenzangu? Wanajua hayo.
Kwa hiyo dokta, hapa tulipo ni kwamba tunavyozungumza kwa sasa uko kwenye mchakato wa safari kuelekea Marekani. Na vipi utaratibu wa safari umekaaje mpaka sasa tunavyozungumza?
Nikwambia tunashughulikia kibali kwanza, nani barua zinaenda wizarani, Wizara ya Afya, baadaye tena Muhimbili, baadaye itakwenda ile barua tutaenda nao kuombea visa Marekani kwa ajili balozi wa Marekani kwa ajili ya visa ya matibabu.
Sawa, kuna hii issue hapo hapo umezungumzia safari ya wewe kuelekea Marekani, nimekumbuka Rais mteule wa Marekani Donald Trump, moja kati ya utaratibu aliokuja nao kwa sasa hivi kuingia Marekani kumekuwa ni kugumu sana dokta.
Sio kugumu wewe, sio kugumu wewe, siaona jina, mimi na jina Dr. Mimi Dr. Mo ni maarufu. Marekani wenyewe wanataka niende. Yaani wenyewe kuingia mimi kwao faida. Sasa nataka ukiwa hujulikani Marekani ndio uingii. So
Sawa, tuje kwenye, kwa sababu wewe tayari ni influencer kama unavyosema. Hili jambo ama hili tukio la wewe kutajwa mpaka na jeshi la polisi, kuzungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mainstream TV tumeona limeenda sehemu mbalimbali, limekupunguzia nini na limekuongezea nini?
limenipunguzia sana makampuni mengine ambayo nilikuwa na mkataba nao, nimekwambia ameshatuma email nne kuvunja mkataba na mimi. Kwa hiyo limenipunguzia biashara, maana nakwambia nakwenda kufanyaje? Kudai fidia kwa sababu makampuni imeshapoteza. Unaelewa?
Kwa hiyo bwana, hili swala limekaa kimtego. Kwa hiyo ina maana nataka niambie kwamba utaorozesha,
Hasara ambazo nimezipata zitapigwa hesabu mahakamani.
yani kwa maana kwamba ule uzamini wote uliokuwa nao ambao umeondoka, zote zile gharama nazibeba yeye.
Kama itakuwa ni bilioni 500 au trilioni 1 itajulikana mahakamani. Kwa hiyo keep in touch, wewe tuendelee kuwasiliana na siku tutakuwa mahakamani, waandishi wa habari mtapewa feedback, sababu mimi ni mtu maarufu, fans wangu wanataka kujua ni hatima hii kesi. Kwa hiyo kesi itakuwa ni kesi ya transparent. Haitaendeshwa kimya kimya.
Kuna kitu sasa kinaitwa namna ya kutazama usalama wako wewe, kwa sababu tayari hili jambo sio dogo, na kama ambavyo jeshi la polisi lilitaja kwamba ni kesi ya jinai, unazunguka mitaani kwa inazungumzia ile kuhakikisha kwamba unakuwa salama isije katokea labda.
Hawezi kuniua kwanza. Kama alinikosa kuniua siku ile, hawezi kuniua tena.
Tunazungumzia kuuawa.
Si ndio usalama wangu bana kupoteza maisha.
Kuna ile make kuna fitna hata usisafiri kwenda Marekani.
Twalibu Kaka, Twalibu na genge lake la wahuni hawezi kuniua mimi. Hana uwezo huo. Kama siku ile ameshindwa kuniua, hawezi kuniua tena. Mimi niko salama na nchi, bahati nzuri vyombo vya dola vipo na ulinzi wa kutosha tu, na hana uwezo wa kuniua mimi. Mimi nitakufa Mungu akitaka. Yaani ikifika siku yangu ya kufa, au la, haitopita hata sekunde mimi nitaondoka kwenye hii ardhi, lakini sio kwa mkono wa Twalibu.
Sawa bana, mimi swali langu la mwisho hapo hapo kuna hilo jambo lako, lakini hili ni jambo ambalo limetokea kwenye upande wa mpira. Tunakumbuka wazee ama watu wazima huwa wanakaa chini wana kuplease, wanakuambia bwana punguza jazba, labda kwa sababu nyinyi wote ni mashabiki, wewe ni shabiki wa Simba, yeye shabiki wa Yanga, jaribu kuzungumza ili msije mkalifanya jambo likawa kubwa, matokeo yake mkaleta uadui kwa mashabiki wa hizi timu mbili, kwamba labda mlimalize kiutaratibu wa kawaida.
Tunalimalizia mahakamani. So mimi sio mtu wa kwanza kupigwa. Ashapigwa Ali Mzuri, mwandishi wa habari kutoka Jembe Sports. Ashapigwa mwana Yanga mmoja, kuna video imetrend amepost juzi Ibra Kasuga, hujaona ile video? Ile mwana Yanga mwenzie ambaye anatoa maoni tofauti na Yanga wanavyotaka, anakuja anavamia anapiga. Siku ile kuna chombo cha siku ile uwanjani wapigwa watu watatu tofauti. Mashabiki wa Simba, kuna mmoja kapigwa mpaka damu akavuja damu kutoka puani. Sio mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi nimeguswa.
Kwa kuna mtu alipigwa paka akawa anavuja.
Mimi sio wa kwanza kufanya kitu tena, wafanywa watu wengi kwa sababu hawana sauti. Na waliofanyiwa walikuwa sio maarufu kama mimi. Mimi nimeguswa ni maarufu, na ndio maana nimejulikana kirahisi. Wale wengine waliofanyiwa kule, mimi nimekuwa ndo mkombozi wao.
Yani kwamba baada ya issue yako ndio imeenda kufichua yale yote.
Yote ambayo ashafanya. Kwa hiyo mimi sio wa kwanza, washapigwa watu kibao mpaka waandishi wa habari. Lakini sasa sio maarufu, mimi si maarufu.
Kuna tamko lolote labda ambalo limetolewa labda na uongozi wa klabu ya Yanga kwa upande wako, yani kwa kujaribu hata kuwasiliana na wewe kwamba labda ili jambo lisije likawa likaenda mbali sana?
Hakuna. Hakuna. Hakuna, halipo.
Lakini endapo watakuja, lakini si uko tayari kwa ajili ya mazungumzo
Mazungumzo mezani?
mezani
Mezani mazungumzo nakubali. Si unajua mezani mazungumzo? Au nakubali, haina shida.
kwamba bwana sisi ni mashabiki wa mpira, familia ya soka, tu yamalize tu dokta bwana.
Mazungumzo mimi nakubali mezani. Yaani mazungumzo mezani sio shida. Wakija mezani? Sio tatizo. Tunakaa.
Sawa, kwa hapa ulipo unatumia dawa
Na maumivu ya sikio nakwambia sisikii vizuri. Nasikia kutumia sikio moja tu.
hapa tunavyozungumza sasa hivi. Kwa hapa mimi ninavyozungumza hivi mic pamoja na najitahidi kuitoa sauti kwa nguvu,
Yaani kusikia kupitia sikio hili tu peke yake.
unisikie vizuri.
Maana yake yanasababishia uziwi sasa, ambao nilikuwa sina. Wewe unaweza kulipa uziwi wangu wewe. Chidi wangu nikale bwana.